Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Watu bwana wameweza kuzungumzia kuhusiana na upishi wa kwake Hamisa Mobetto, upishi wa kwake Hamisa Mobetto. Inavyoonekana bwana Hamisa si mzembe jikoni. Hamisa bwana si mzembe jikoni. Usitume mtoto ni hatari mwanamke huyu kwenye masuala zima, kwenye masuala ya mapishi. Unaona bwana Soya Kevin Swax anakuambia amepata mke bwana, pata bwana mke wa Kiafrika, wife material kabisa, ambaye jikoni yuko kamili gado, akilini yuko safi, biashara ndo usiseme, mawazo ya mbali, mwenye kutoa misaada kwa watu wenye uhitaji, roho nzuri, star. Kevin Swax apewe nini tena kingine? Naona bwana Soya, kuna video hapa jamani ikionyesha jana walivyokuwa nyumbani, Hamisa Mobetto alivyokuwa amempeleka nyumbani mwanaume wake kumtambulisha kwa mama yake mzazi na ndugu zake wengine pia. Na hapa bwana kuna video wakiwa wanapata chakula cha pamoja, Hamisa Mobetto na huyu Kevin Swax pamoja na watu wengine kadha wa kadha mezani pale wanapata chakula, wako safi. Alafu yatu akaja akasema, jamani, mmeona mkono wa Hamisa kwenye chakula hapa bwana, lazima date. Anasema kwamba ndoa lazima tuko nayo. Huyu akaja akasema, huyu jamaa mbona amekaa kama tapeli jamani, dada angalie, anaweza kuingizwa mjini. Kwa sababu kwamba kajambe huko, toa makasiriko yako hapa tafadhali, tafuta tapeli wako na wewe. Akaja akasema, dada yenu wa Kitanganyika si anapenda pesa bwana. Anasema mwache tu auze nyago mjini na tamaa zake. Akaja akasema, wivu huo mwacheni Hamisa Mobetto, kwani aliwafanyia nini? Mbona kutwa hawatoki midomoni mwenu? Akaja akasema, Hamisa anajua kupika sikatai, lakini na uhakika Hamisa hawezi kukaa jikoni huyo, ila yeye kaandaa meza na kutoa oda kuwa leo nipikieni hivi. Matajiri hawapikagi hao, wanaopika ni wengine, maskini ya Mungu, halafu anayesifiwa ni mwingine da. Akaja akasema umeongea ukweli, kama umeongea ukweli. Akaja akasema umeona kwa sababu kwamba toka hapo, anasema kwamba hajapika yeye, mpishi ametokea huku Tabata, ni kijana tu. Akaja akasema kwamba umenitagi au kwamba au niambie nitoke, sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema kwamba toka hapo, nimemaanisha kuanzia hapo hajapika yeye, sijamaanisha yani ile toka hapo, Kiswahili kigumu jamani. Okay, sawa. Yeye akaja akasema hapo ameshaweka limbwata la kutosha, lazima aolewe mwaka huu. Yeye akaja akasema kwamba mimi mwenyewe nimesema hivyo ujue. Anasema kwamba ndoa ni bahati, lakini kwa sababu kwamba akajifunza kuandika ndo uje comment hapa. Yeye akaja akasema sawa mwalimu wangu. Kwa sababu kwamba mbona anatumia sahani tofauti. Yeye akaja akasema kwamba ndo hata mimi nashangaa. Mwingine pia akaja akasema hapo kwenye kupika ametupiga bwana. Anasema kwamba sema akapikiwa yeye kaandika table. Yeye kaandika table, sijui ndo maana gani. Au sema kapikiwa yeye kaandaa table. Kwa sababu kwamba wakuu hapo yaliyomo yamo, anasema au tusubiri mwingine. Yeye akaja akasema tunasubiri yajayo yanafurahisha. Anasema kwa Rose kwamba kwa Rose alitupiga changa la macho. Kwamba kwa Rick Ross, Hamisa Mobetto aliwapiga changa la macho. So kwa huyu inaonekana ndoa lazima ipo. Kwa sababu kwamba ukiwa na jike kama hili ujue una radhi ya mama au baba. Anasema kwamba litakupeleka mpaka utatamani kufa. Huyu akaja mwingine pia akaja akasema kwamba ila alishatuambiaga hapendi kupika, anapenda kuosha vyombo tu, au mmesahau jamani? Yeye akaja akasema alafu mbona kama jamaa hana swaga za kitajiri, kuanzia uvaaji mpaka lifestyle imekaa kibodyguard bodyguard, au sio tajiri? Mbona kama ni baba tu wa kawaida mbeba vyuma. Mwingine pia akaja akasema kwamba raha ya pesa, hata kama shemu wetu wanamuona ana pua kubwa, lakini pesa inapoteza pua haionekani.
Lakini wabongo kweli ni wapumbavu. Hamisa Mobetto kapata mume kina kwamba kila kasoro inatafutwa. Anasema kwamba Allah ampe subira mama na baba wafunge ndoa yao kwa usalama. Huyo akaja akasema ila hii mbona kama ni keki jamani. Hamisa asitufanyie hivyo bwana, sisi mashabiki zako. Akuoe kiukweli ukweli, sio kwa hiyo kiki tu ya biashara. Akaja akasema hapo malimbwata yote yapo humo. Akaja akasema hajapika katoa oda kaletewa. Alivyo na mashamshamu tungemuona jikoni na akimkumbatia na mabusu kama yote. Hamna lolote hapo. Akaja akasema alitakiwa asipike au ajui kupika, eti Hamisa Mobetto ampikia. Huyo akaja akasema kwamba akae jikoni huyo we. Akaja akasema kwamba nanyi msitupostie mlivyo wapigia madanga yenu basi jamani gani. Huyo akaja akasema tajiri anaonekana anapenda juice ya tikiti au sio tajiri? Huyo akaja akasema kwamba she was always waiting for this. Anasema what Diamond and Zari did like this last year. Naona bwana. Mwingine pia akaja akasema Mungu asaidie wasiwe wahuni. Akaja akasema mbona kijiko cha shemeji kikubwa kuliko mdomo. Akaja akasema kwa mwingine asemaje huyu? Anasema kwamba tumechoka, kila ukiingia mtandaoni ni Hamisa, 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 hakuna jambo jingine jamani jipya. Ya mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba hii ni kali, nimependa mapishi ya Hamisa Mobetto. Kwa sasa kwamba amekaribisha matapeli nyumbani, mbona kazi anayo ise. Ngoja tuone mwisho wake itakuwa vipi. Bwana, kwa comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.